Oh yes. E bana, leo katika chati za Billboard wametoa listi ya wiki ya Oktoba 3 2 kiduarisho 2 kiduarisho All charts top R&B albums the week of October 3 2 kiduarisho 2 kiduarisho 2020. Na katika top chart, top list number 1 nimeshika albamu ya Alicia ya kwake Alicia Keys. Na katika albamu hii hapa tumeona mapinduzi tofauti tofauti katika platform tofauti tofauti katika albamu zote za R&B. Tumeona hata katika Apple Music pia albamu ya Alicia ya kwake Alicia Keys imepata kushika pia top chart. Na katika Billboards pia leo tunaona tarehe 3 hii hapa Oktoba 2020 2 kiduarisho 2 kiduarisho imepata kuibuka pia katika top chart ya wiki. Hii ni kitu kizuri, na nyimbo ambayo inakuwa inasikilizwa sana katika albamu hii na inapendwa sana kusikilizwa zaidi na kudownloadiwa ni nyimbo ya Alicia Keys ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz, inaitwa Waste Energy. E bana, tumeona tukusogezee hichi kitu ili upate kupafahamu kwamba sasa hivi Tanzania nayo pia msanii wake Diamond Platnumz anakuwa na nafasi kubwa sana kusikilizwa duniani kupitia katika albamu ya Alicia ya kwake Alicia Keys ambaye amemshirikisha katika track ya 4 katika album. Hii hapa ni TATZ Creative. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment. Mimi ni Paul Vocalist presenter, the best best vocalist generation. Kwa nguvu na kwa muda unaweza ukaniita tu Geo Silver the best, but don't forget that my name because she got one. Don't forget all the way. Also she call me.